Kwa kuwaambia hii haijaisha mpaka iishe.
Ishi.
Inawezekana inshallah. Asanteni.
Turudi kwake.
Rudi kule. Kaa karibu na watu ambao hawajui kuchukua makombe
Wala hawajaonja medali msimu huu.
wala medali una. Unasikia unaambukizwa hiyo.
Karibu Ndimbo. Hapa National Team.
Na unapiga kidogo.
National Team. Mimi toka mbali Canada.
Hiyo nifanyaje hiyo?
Eh?
Naam.
Uchovu.
Uchovu.
Baada ya kuwasikia maofisa habari kutoka kwenye klabu mbalimbali, tunaingia kwenye zoezi letu la kuweza kukusanya tiketi za uwanjani kwa maana ya siku ya mchezo. Na moja kwa moja kwenye line hapa ninaye mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam ambaye jambo linafanyika nyumbani kwake, Lameck Nyambaya. Habari za wakati huu mwenyekiti, uko live Azam TV.
Salama salama bwana Ndimbo.
Naam, jambo lipo kwenye mkoa wako Jumapili ya Juni 18, Taifa Stars dhidi ya Niger.
Ni jambo la taifa ambalo linafanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kama DRFA, na kama mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam, naomba tu nitamke nitatoa tiketi 200 katika mchezo wa Jumapili.
Asante sana mwenyekiti kwa tiketi 200 kuelekea kwenye mchezo huo.
Hapana, aongeze. Aongeze.
Ahmed anataka kuzungumza na wewe.
Chairman.
Naambia msemaji.
Mambo vipi bwana?
Salama, tabaka kwako.
Safi bwana. Sisi ni mabingwa wa Ramadhani Cup, Nyambaya Cargo Football Club.
Nishtua. Kasema washaiba kombe letu nini?
Sasa hiyo uliotoa ni kwa ajili ya Nyambaya Cargo Limited. Sasa ongeza 100 nyingine kwa ajili ya Nyambaya Cargo Football Club.
Sawa sawa.
300 hiyo.
Naongeza 100, kwa hiyo itakuwa 300.
Bado moja. Lete huko.
Nimeongeza 100.
Mheshimiwa,
Naam.
anayezungumza hapa ni Ali Kamwe, afisa habari wa mabingwa wa ligi ya Tanzania.
Niambie kaka.
Nimefurahi kuona umefurahia Yanga kuwa bingwa. Hizo 100 ulizoongeza hizo ni kwa ajili ya Ahmed na alichokisema. Bado sisi kama mabingwa wa Tanzania kutoka kwenye mkoa wako tunataka tusikie kauli yako.
Sawa. Sawa sawa.
Sisi mabingwa Yanga kwenye mkoa wa Dar es Salaam tumehakikisha mkoa wetu umepeperusha vizuri hadi kimataifa. Ongeza hapo.
Naongeza 100.
Asante. Wewe unataka kusema kitu?
400. Amjui Nyambaya.
Ana baya.
Amjui huyu anakaa Chamazi.
Ana baya.
Mwenyekiti, tunashukuru sana kwa tiketi 400.
Habari za mambo bana, timu yangu moja imebaki hapo.
Sahihi kabisa.
Bado Azam bwana. Anasema bado Azam.
Azam ni kama hajaongeza.
Amemkumbuka
Haya.
Haya.
Ambacho hawajui ni kwamba usingekaa kimya ni fedheheke. Ndio ambacho hawajui.
Naongeza tiketi nyingine 100.
Uishi milele, ukifa usioze, ugeuke dhahabu, kwa unufaike.
100 tu kaka, dua yote hiyo.
Shukrani, shukrani.
Asante sana mwenyekiti, umetufungulia vizuri. Kweli jambo linafanyika kwenye mkoa wako.
Shukrani sana, asanteni sana.
Asante sana na kila la heri.
Shukrani.
Naam.
Kwa kifupi tu Nyambaya hana baya.
Ana baya. Na hizo 100 hizo tunakwenda kuzichukua wenyewe physically.
Kabisa kabisa. Yeah.
Atamletea Ndimbo wenyewe hizo.
Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam Lameck Nyambaya ametoa tiketi 500 kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili kufuzu AFCON Tanzania dhidi ya Niger. Kwa mpaka sasa hivi tuna uhakika kuna watu 500 ambao wanaingia uwanjani katika siku hiyo ya Jumapili.
Viingilio vimetangazwa.
Viingilio ni shilingi 3,000 katika upande wa mzunguko na shilingi 10,000 kwa upande wa VIP B na C.
Endelea.
Hello?
Tunaendelea kupiga simu sasa. Wewe endelea kutafuta kutia maneno hapo.
Hello? Hello?
Sawa. Nashukuru kwanza mmejua kwamba mimi ndo mzungumzaji mzuri kuliko wote.
Naongea na nani?
Wengine ni suti tu.
Okay, sawa, nashukuru.
By the way, tunaendelea bado na hii hamasa kwa ajili ya timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenye kampeni za kufuzu kuelekea AFCON, na nafasi ipo kwa sababu ni Uganda pekee ambaye mpaka sasa anaonekana kuwa kipingamizi kwetu. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye huu mchezo ambao unafuata, na baada ya hapo tuangalie mchezo ujao uko vipi.
Hello? Yo. Naam, tuko hewani na kupandisha hewani basi.
Ahmed, Vipi?
Naam. Fresh.
Haueleweki Ndimbo.
Naam.
Ah, ndo kama tumeanza.
Tuanze sasa.
Ndimbo.
Sawa, tunaendelea na zoezi letu.
Ah, okay.
Hapa katika line tunaye CEO wa Bullet Force Security.
Huyu ni CEO mkuu nani bosi huyu?
Si ndio CEO mwenye jambo lake.
Ah.
Hello?
Halo, habari sasa hivi?
Salama kabisa, uko live Azam TV na tupo kwenye jambo la nchi kuelekea mchezo wa Tanzania dhidi ya Niger. Tunaendelea kukusanya tiketi za mchezo huo. Mpaka sasa tunazo tiketi 500. Wewe ni mtu wa pili sasa kuweza kuwa na hamu ya kuweza kuchangia tiketi. Tufahamishe kutoka kwenu Bullet Force Security.
Sawa, mimi naitwa Abedi Mvuma, ni mkurugenzi wa Bullet Force Security.
Naam.
Kwa kuthamini na kujali michezo na kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Naam.
Samia Suluhu Hassan,
Naam.
tumejitolea tiketi 100 kwa ajili ya mchezo huo.
Naam.
Ndio.
Mjomba Abedi kwenye simu hapa ni Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans.
Naam.
Hizo ulizotoa kama mkurugenzi wa Bullet Force Security tumezipokea, lakini sisi kama mabingwa wa nchi ambao tumefanya kazi kwa karibu zaidi na Bullet Force Security kuhakikisha michezo zinalindwa na ulinzi unakuwa mzuri, tunaomba tiketi nyingine kutoka Bullet Force. Hii ni kampuni kubwa na bora ya ulinzi, kwa hiyo lazima ihakikishe mahala ambako wananchi tupo na hii kampuni pia inaonekana vizuri. Lete maneno mjomba.
Ndio.
Unaongeza ngapi?
Sawa, nitaongeza 50.
50.
Ndio.
Maliza mjomba, ziwe 100 tuwe 200.
150 nitatoa.
150.
Ndio.
Natosha.
Inatosha.
Abed, tunashukuru sana kwa tiketi hizo 150.
Asante sana. Asante sana.
Sawa, tiketi 150. Kwa hiyo tuna 650 sasa.
Tupate 10,000 kwa siku ya kwanza leo.
Tuna 650 mpaka sasa, au sio?
Angalau.
10,000 eh?
10,000.
Sawa.
Angalau.
Vipi, kuna jambo huko?
Ndio anapiga kijana.
Mambo yameanza sasa.
Aha, inaitwa simu eh?
Sawa. Simu zinaita. Simu ziite, simu ziite.
Hii hapa napiga bana. Tutaongea naye.
Karibu, karibu.
Bana, habari kwako bana. Habari kwako? Ah, okay, vizuri. Tuambie majina yako alafu tuambie unatoa tiketi ngapi kwa ajili ya Watanzania kesho uwanjani, weekend hii uwanjani. Aha, sawa. Okay. Juma ngapi?
Jumapili.
Jumapili Taifa Stars anacheza dhidi ya Niger. Mechi ya tuko live Azam TV.
Kumbushe bwana tuko live Azam TV.
Ehe, sasa jukumu lako wewe kama Njoo Kariakoo, muuzaji wa nguo za kiume, utajua unachouza. Unatakiwa utoe support yako kwa Watanzania. Na kwa wewe Njoo Kariakoo, kwa msuli wako tunahitaji tiketi 100
Mzunguko ni shilingi 3,000.
ambazo gharama yake ni shilingi 300,000. Andika hapo Njoo Kariakoo
Tiketi 100.
tiketi 100. Tiketi zetu tunazipata wapi bana Njoo Kariakoo? Tiketi zetu tunazipata wapi? Tuzifuate wapi?
Atapewa utaratibu. Atapewa utaratibu huyo.
Popote tu sisi tunakuja kuchukua tiketi zetu 100.
Au andae lunch, tuende tukale lunch tuchukue tiketi zetu.
Kariakoo sehemu gani?
Si ndio?
Bane Ndimbo.
Naam.
Kariakoo, msikiti wa Idrisa, mtaa wa Tandamti, duka linaitwa Njoo Kariakoo, tiketi 100.
Asalamu alaykum boss. Safi bwana, tuko live hapa Azam TV. Kuna hamasa hapa inaendelea ya kuchangisha tiketi kwa ajili ya
Sawa.
Yaani tukitoka hapa tunazifuata.
mchezo wa timu ya taifa.
Mchuzi wa mbwa.
Mechi ya Jumapili.
Unanyoa moto.
Unanywa moto.
Asante sana bwana Njoo Kariakoo, tunashukuru kwa support yako.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama unaweza ukachangia tiketi shilingi 3,000.
Mwenyezi Mungu akubariki zaidi.
Tukakupigia simu hapa live ukajitambulisha ukaweka mahali yako. Tumuunge mkono
Haya.
Sawa,
Daktari Samia.
Ndimbo.
tumeongeza tiketi nyingine 100.
07.
Sheikh Jafar, asalamu alaykum.
Basi tiketi mzunguko ni shilingi 3,000. Kwa hiyo unaweza kununua tiketi 200, 300.
Salama. Kwa wenzetu waandishi wa habari, Nayezungumza naye ni sehemu ya wateule wa Mheshimiwa Rais wa hivi karibuni, katibu tawala wa wilaya ya Busega, Simiyu.
Sasa hivi hapa usikate. Ah, sawa sawa.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Ndugu Jafar Kubecha,
Naam.
karibu sana. Tuko kwenye harambee ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Tuko live sasa hivi Azam Sports HD, na tuko kwenye kukusanya tiketi na kutengeneza hamasa kwa Watanzania na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na jeshi lake kwenye kampeni za kufuzu michuano ya Afrika AFCON. Kipengele kilicho mbele yetu ni Niger, mchezo ni tarehe 18 Jumapili. Nimekupigia mdogo wako kwa sababu kwanza nimesimangika sana na Ally Kamwe na Ahmed Ally. Wanaongea sana na niko nao hapa.
Maelezo yote haya tunategemea 500 kaka.
Kwa hiyo hebu tusaidie kwanza tiketi ulizokuwa nazo ulizojaliwa.
Sikateuliwa juzi hata mshahara bado
Alafu baada ya hapo
utakuchelewesha.
wape neno nao watu wawili wanakusikia hapa.
Asante sana. Kwanza niwashukuru kwa namna ambavyo sasa hivi mmeleta hamasa kubwa kwenye sekta ya michezo, hasa katika mpira wa miguu, vilabu vyetu vikubwa hivi vitatu na vingine, lakini nafurahi kuona sasa mmeunganisha nguvu kuona namna gani na support timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Na mimi kama kijana, lakini kwa kuwaunga mkono viongozi wangu wakuu na viongozi wetu wengine katika kusupport Taifa Stars, mimi nitachangia tiketi 100 ili kuleta hamasa katika tukio letu litakalofanyika tarehe 18.
Nakushukuru ndugu yangu na endelea kutuunga mkono tukikupigia tena.
Asante mwambie.
Asante sana.
Shukrani sana.
Kwa utaratibu wa namna gani naweza kuwasilisha mchango
Sawa.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
wangu? Asante sana. Waambie Ally Kamwe na ndugu yangu wa
Yes, nakusikia.
Ahmed mkosa medali.
Simba Ahmed Ali kwamba sasa nguvu tuzielekeze huku, viatu hivyo walivyobeba na nini, basi wavipeleke Taifa Stars.
Nakusikia. Sawa.
Shukrani sana kaka.
Asante sana.
Haya.
Ah.
Inawezekana, inawezekana.
Haya.
Tutakupa namba.
Maelezo marefu.
Tutakupa namba.
Tunaishia kwenye 100.
Bana, huyu ni mkulima tu wa kawaida, yupo Kiteto Manyara, anataka tiketi 20.
Ngoja kwanza tumalize huko. Ngoja tumalize.
Kwa hiyo utampa tu namba, utamtumia.
Ngoja tumalize kwanza hapa.
Sasa mkulima amepiga.
Ah, mkulima kawaida, sawa.
Mkulima wa kawaida yuko Kiteto Manyara.
Sawa. Naruhusiwa kuendelea.
Tuendelee.
Kiongozi, habari za mchana.
Vyema tu bwana Ali.
Hapa tuko live kupitia Azam TV, lakini pia na vyombo vingine vya habari hapa, na tunafanya harambee ya kukusanya ticket kwa ajili ya mchezo wa Tanzania dhidi ya Niger utakaofanyika siku ya Jumapili. Kwa hiyo tumekupigia simu, jitambulishe na tusikie mchango wako kwa timu yetu ya taifa. Tiketi ngapi utazinunua siku hiyo?
Mimi kwa jina naitwa Imtiaz Lalji, ni mkazi wa Dar es Salaam, na kwa hali na mali tutatoa mchango kusaidia timu yetu ya Taifa Stars, na kwa kupitia kwenu hapa mimi nataka kutoa ahadi ya tiketi 300.
Ndio. Ndio. Tiketi 300.
Tumalize.
Asante sana boss.
Nani huyo? Nani huyo?
Sawa, nawatakia kila la heri.
Asante sana.
Ah, asante sana.
Nani huyo? Tunaandika huko.
Jina yake sasa nikataja akamfuata DM huyo. Namjua. Connection anataka. Bwana andika hapo mdau.
Tumia neno mdau. Tumia mdau.
Huyu mdau ana jina?
Mdau.
Mdau tu.
Andika bwana Mr. Imtiaz.
Ipi?
Imtiaz. Unaweza kusearch?
Hapana, hapana, hapana.
Ah.
Tiketi 300 au sio?
300 hizo. Sasa tunapanda Ahmed eh? Toka 150.
Bado kitu kimoja kinanivutia leo Kamwe, Watanzania wa kawaida sana
Tunapanda.
Wanapiga
Ndio tunaoishi nao.
ndio ambao wamevutiwa.
simu.
Yaani ni ishara ya kwamba watu wanaunga mkono, yani hawajaliwachia hili jambo kwa rais peke yake, kwa waziri mkuu peke yake, hili jambo limekuwa kwa kila mtu.
Wamevutiwa sasa. Sahihi.
Huyu bwana ni shabiki naye wa kawaida. Bwana, tuambie unaitwa nani, uko moja kwa moja hapa.
Naitwa Samir Dangote.
Samir Dangote.
Samir Dangote kutoka Buguruni, kutoka kamati ya Mbaya.
Mbona mikwala tena?
Samir Dangote kutoka Buguruni Sheli akiwakilisha kamati ya Rombaya Simba Sports Club.
Okay.
Ah, mna kamati ya roho mbaya?
Ilikaa wapi msimu?
Samir Dangote, tuambie unatupa tiketi ngapi kuelekea Jumapili yetu ya kwenda kumnyoa Niger?
Mwambie bosi wako mwanangu tumalize jambo.
Mimi bwana natoa tiketi 50.
Tiketi 50.
Tiketi 50.
Bana, safi sana. Neno Dangote litoe, tafuta jina jingine hapo.
Tuko mengi, Samiri Mbonde.
Sawa eh?
Dangote yuko tu, endelea kulitoa.
Ah, sawa bana, andika hapo Samir Dangote tiketi 50.
Lete huko.
Na wewe Buguni Sheli hapo nitaipitia mwenyewe hiyo tiketi.
Hamna shida kaka, muda wote karibu.
Asante sana.
Endelea, endelea.
Mkubwa, habari za asubuhi. Ah, mchana saa hizi.
Salama.
Shavurugwa. Uniwie radhi.
Osha vurugwa wewe. Wewe umekosa kombe la Azam.
Ehe, tena tena.
Hii.
Na ulivikamia?
Mzee, Mheshimiwa RC, mbona mapema hiyo?
Wewe umetoka Tanga huko hoi, ila mmefanya kampeni Nabi aondoke.
Lo. Hiyo hatujasikia. Sasa kwa heshima na taadhima mbele yako pana waandishi wa habari na watazamaji wengine, tuko live ndani ya Azam Sports HD. Kwanza hongera na uteuzi, nilisahau kukupa hiyo.
Nashukuru sana.
Tunazungumza na mkuu wa mkoa wa Mara, ndugu Saidi Mtanda, naye anaunga mkono jitihada zetu kuelekea mchezo dhidi ya Niger. Mheshimiwa, watu wanakusikiliza hapa, tiketi ngapi kwako?
Mimi nawatakia kila la heri Taifa Stars, na mimi nitachangia tiketi 100 kwa hiyo kamati yenu ili kusaidia, kwa sababu juhudi za Taifa Stars kufika huko inakoelekea ni juhudi za Watanzania wote, na sisi Wanamara, mimi sitoi kama Saidi Mtanda, sisi Wanamara pia tunaunga mkono jitihada ambazo nyinyi mnazifanya kama kamati ya kushabihisha mambo hayo yaweze kuwa mazuri zaidi.
Unatoa kama.
Kwa hiyo sisi tutachangia tiketi 100, lakini kwa wale washabiki watakaotoka Mara tutaweka utaratibu wao namna ya kuwasaidia ili waweze kufika huko.
Nakushukuru sana kaka,
Asante sana.
shukrani sana. Yaani umepewa vyote, kuna jambo moja tu umenyimwa, kushabikia.
Lakini mimi ni shabiki wa Azam, wewe unajua.
Naelewa. Na jezi za msimu mpya ndazituma mwenyewe. Shukrani sana kaka.
Jezi za msimu mpya nipe saizi yangu ili na enjoy na muda mwingi natumia jezi hizo kuliko hata za Yanga.
Shukrani sana mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Asante, tutawasiliana. Kwa hiyo hii ndio namba yako sasa. Haya.
Malizana naye.
Haya, wewe acha kwanza niseme ya moyoni. Mheshimiwa RC mkoa wa Mara ni mshikaji wangu, kasema tiketi 100.
Ah, sawa.
Kwako mbona inapita?
Mimi kazi yangu mimi simu zangu 300 500.
Asielewi. Au presida akasafiri leo.
Shavuka kwenye 100 150 hapo.
Leo
Presida akasafiri.
Sasa hivi
inapita tu na
Presida akasafiri.
nikipiga hapa 500.
Tuendeleeni, bado tunazo ngapi?
President.
10,000 tukalale. Bado tunadaiwa tiketi 9,700. Ndio tumalize siku hapa. 9,700.
9700.
Elfu ngapi?
9700.
9,700.
Na target ni?
10,000.
10,000 kwanza.
10,000.
Za kuanzia tu 10,000.
Ndio, okay. Kwa bado mia ngapi?
9,700.
300.
Bado 9,000.
Bado 300, bado 9700.
Bado 9700.
Tuna
Ah, nikajua
Sasa tuna tiketi ngapi?
1,300.
900. Kwa sasa hivi zipo ngapi jumla?
9,700. Sasa hivi ziko 1,000, 1,300.
Mbona haeleweki? 300, sawa.
Bado 8,700.
Sawa. Endelea kuchagiza. 8700 eh?
Bado 8700. Tuko live Azam TV, tunaendelea na zoezi letu la hamasa tukikusanya tiketi kwa ajili ya mchezo wa Jumapili, Tanzania dhidi ya Niger, mchezo wa kufuzu AFCON 2023 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 za jioni. Kumbuka kwamba ni mchezo muhimu wa kuisaka tiketi tukiwa tumesaliwa na michezo miwili mkononi, dhidi ya Niger na dhidi ya Algeria, na mchezo huu tunacheza nyumbani dhidi ya Niger na mchezo dhidi ya